Ya mwaka mpya, mtazamaji wa TFF TV, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi cha kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2022. Mengi sana tumeandaa katika mwaka huu kama ambavyo kwenye kipindi kilichopita tulivyoona 2021, mambo mengi ambayo yaliweza kutokeza kupitia TFF. Sasa tunaianza 2022. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Karibu. Naam, basi moja kwa moja tuanzie kwenye timu zetu za taifa. 2022 tukifunguliwa na timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys, ambao wao tayari wapo kambini wakiwa wanaendelea na maandalizi yao kujiandaa na mashindano maalum ambayo yatafanyika pale Uturuki. Na hii kumbukwe, si mara ya kwanza kwa timu hii ya Serengeti Boys kuelekea katika mashindano hayo, na wakati huu sasa wakiwa wanaendelea na maandalizi hayo tayari kabisa kuelekea pale Uturuki, na kikosi hicho kikiwa kinaendelea na maandalizi pale kwenye uwanja wa Karume ambako ni makao makuu ya TFF. Kim Poulsen, kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, ni mmoja kati ya wale ambao wako na kikosi hiki cha chini ya miaka 17 Serengeti Boys, lakini vile vile mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo, wakiendelea kutia mambo kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinakwenda kuiwakilisha vyema Tanzania katika mashindano hayo pale Uturuki. Wakati Serengeti Boys wakiwa wanatufungulia mwaka 2022 kwa upande wa timu za taifa, nikumbushe tu kwamba wiki ijayo pia timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite, ambao wao bado wanapeperusha bendera Tanzania kuisaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia, nao watakuwa wanaingia kambini kujiandaa na mchezo wa raundi ambayo inafuata dhidi ya Ethiopia. Tukiondoka hapo kwenye timu za taifa, tuelekee katika upande mwingine wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite ambayo tayari inaendelea kuchanja mbuga na mpaka hivi sasa ikiwa imefikia raundi ya tatu na timu zote zikiwa tayari zimekwisha cheza mechi tatu tatu. Sasa tunaelekea kwenye raundi ya nne na msimamo mpaka hivi sasa inaonyesha kwamba Simba Queens wenyewe wanaendelea kuongoza katika msimamo huo wakiwa wana pointi 9, wakifuatiwa na timu ya Fountain Gate ambao ukitazama Fountain Gate, Yanga Princess pamoja na Alliance wote utaona alama zao zinalingana, lakini Fountain Gate wakiwa nafasi ya pili, Yanga Princess wakiwa kwenye nafasi ya tatu, na nafasi ya nne ikiwa ni Alliance wakifuatiwa na Baobab kwenye nafasi ya tano. Huo ndio msimamo ambavyo unasimama mpaka sasa kwenye raundi hiyo ya tatu ya ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Raundi ambayo inafuata, raundi ya nne, kuna dabi ambayo itapigwa ni Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, mchezo ambao unapozungumzia katika ligi ya wanawake mara zote ni moja kati ya michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Tarehe 8 ya mwezi huu wa Januari ndiko ambako dabi hii inapigwa kwenye uwanja wa Uhuru. Nani ambaye atafungua mwaka 2022 vizuri kati ya Yanga Princess ambao watakuwa wenyeji wa mchezo huo ama Simba Queens? Mpaka sasa hivi ukitazama katika msimamo jinsi ulivyo, Simba Queens wao ndio ambao mpaka sasa wameruhusu goli moja peke yake, kwa maana ya timu ambayo imefungwa idadi ndogo zaidi ya magoli ni Simba Queens, wakifuatiwa na Yanga Princess ambao nao wana magoli mawili ya kufungwa. Utaona ni namna gani ambavyo timu hizo ambazo zinachuana kwa namna moja ama nyingine, pia katika eneo lao la ulinzi likiwa linalindwa vyema. Nani ambaye ataweza kuruhusu nyavu zake kuweza kutikiswa kwenye dabi hiyo ya Yanga Princess na Simba Queens? Ni jambo la kusubiri kuona hiyo tarehe 8, lakini kumbuka kwamba timu hizi pia zina washambuliaji ambao wanafukuzana katika magoli. Yanga Princess namzungumzia Aisha Masaka, na kwa upande wa Simba Queens namzungumzia Opa Clement Sanga. Dabi hiyo tusikose uwanja wa Uhuru tarehe 8 ya mwezi huu wa Januari. Basi hayo yakiwa ni katika upande huo ambao tumeanza nao, inatupa nafasi sasa ya kuelekea kwenye mahojiano maalum, mahojiano ya kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2022. Karibu.
Naam, karibu sasa kwenye mahojiano maalum kwenye TFF TV, na hii ikiwa ni mahojiano ya kwanza kwa mwaka huu wa 2022, na tupo na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo. Oscar, karibu sana katika mahojiano ya kwanza ukitufungulia 2022 TFF TV.
Asante sana Ndimbo kwa hii nafasi. Of course kuwa wa kwanza siku zote inakuwa ina tafsiri nyingi, na kwa hivyo maanake ni standard ambayo tunakuwa tunapaswa kuiseti kutokea ambavyo tunakuwa tumeanza. Kwa hivyo kuwa wa kwanza tafsiri yake tunapaswa kumaintain nafasi kwenye mambo yote ambayo tunakusudia kuyaachieve kwenye mwaka. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sahi. Sahi, na mara ya mwisho tulikutana hapa tukiwa tunaizungumza falsafa ya mpira ya nchi.
Yeah.
Leo tunatazama kwenye eneo la elimu ya makocha ambayo kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kuacha kuigusa 2021. Kwanza hebu tuanzie hapo kwenye 2021. Yapi unaona kwamba yalikuwa makubwa ambako kwenye hii 2022 itakuwa ni mwendelezo?
Umekuwa ni mwaka wenye faida na mwaka ambao umeadd value kubwa sana kwenye development ya mpira wa miguu na hususan kwenye eneo la coaching, kwa sababu tulichokuwa tunajaribu kukifanya ni kustructure coach education ya nchi, jambo ambalo naweza nikasema kwamba tunaendelea vizuri sana, na wapi ambapo tunapojitazamia ni achievement ambazo tumekuwa nazo kwenye mwaka 2021. Unaposema coach education unaangalia kwenye maeneo mawili makubwa. Unaangalia eneo la ukufunzi na eneo la walimu wenyewe ambao wako field na wanafanya kazi. Kwa kama unataka kupiga hatua, maana yake kwanza unahitaji kuwa na wakufunzi wenye capacity na wanaoweza kufanya kazi kwa weledi na wakadeliver. Matokeo yake inakuwa ni kuzalisha walimu ambao wanakuwa wana uwezo mzuri wa kufanya kazi. Unawapima wapi walimu? Maana yake ni output ambao unakuja kuipata kutokea kwa wachezaji. Sasa kwenye hao maeneo yote mawili, kwa maana ya mwaka 2021 tumefanya vizuri sana, kwa maana ya kwamba tumeendesha mafunzo ya juu ya wakufunzi, tumefanya kozi za instructor za CAF, ambao kwa utaratibu wa CAF nchi haiwezi ikahost kozi ya level ya juu ya wakufunzi, lakini baada ya kujenga ushawishi na wenzetu kuona nia na haja kubwa ambayo tuko nayo, of course wakaweza kuprovide wataalamu wa kwao kuja kuendesha mafunzo hapa. Hatukuishia hapo, pia tumefanya kozi nyingine ya juu ya FIFA ya wakufunzi. So tunategemea kabisa kwamba kwenye huu mwaka ambao tunauanza sasa utakuwa ni mwaka ambao unatakiwa kutuonyeshe impact ya kile ambacho tayari tumeshakiwekeza kwenye mwaka ambao umepita. Na kwa hivyo binafsi na shirikisho tuko very optimistic, tukiamini kwamba wakufunzi hawa ambao tayari wameshajengewa uwezo sasa wataenda kufanya kazi ya kuzalisha walimu ambao wataenda kufanya kazi na vijana, na mwisho wa siku tutapata wachezaji ambao wako more qualified, ambao watakuwa wanaserve sio tu kwenye vilabu lakini pia kwenye national teams.
Nimeona kwamba CAF wametangaza rasmi kwamba sisi tumetimiza vigezo vile 8 ambavyo vinatakiwa vya kuweza kupata kozi za juu. Maanake ni kwamba baada ya kupitia zile nyaraka na mitaala ambayo uliweza kuisubmit pale CAF. Hii ina maana gani kama nchi?
Kwa maana ya nchi ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, kubwa sana kwa maana ya kwamba hauwezi ukafanya football development kwa kujiangalia wewe mwenyewe. Ni lazima uangalie mahitaji halisi ya mpira wa miguu kwa dunia kwa sasa. Kwa maana yake kitu ambacho sisi tumetimiza ni kuwa na uwiano sawa na mataifa ambayo yameshaendelea kwenye mpira wa miguu. Kuestablish hizo document na kuweza kufulfill hizo criteria 8 sio jambo dogo, ni jambo kubwa, jambo zito ambalo linahitaji commitment ya hali ya juu, lakini pia ufanye research za kutosha ili kitu ambacho unakuwa unakiandika kweli kiweze kureflect mahitaji ya wakati unaohusika ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kama nchi tunapaswa kujipongeza sana, lakini pia hiyo inatupa hamu kubwa ya kwenda kwenye next step, kuona hiyo platform ambayo tumeipata tunaitumiaje sasa kuleta uhalisia wenyewe, kwa sababu kitu ambacho tumesubmit documents hazitakuwa zina maana ya aina yoyote kama tutazipa maisha. Kuzipa maisha maana yake ni lazima sasa tuende kwenye field, tufanye kazi, tuzalishe hao watu kwenye hizo levels waweze kuserve na waonekane kweli kwamba hawa lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa lina deserve kukuwa approved na kuendesha mafunzo.
Bado ni changamoto kwa nchi nyingi za Afrika, kama ambavyo unaona kwamba so far ni mataifa mawili tu ndio ambayo yameweza kufulfill hizo criteria. That tells you kwamba unahitaji kuwa na commitment kiasi gani, unahitaji kuweka muda kiasi gani, lakini pia unahitaji kufanya study kubwa ambayo inaweza kuonyesha uhalisia wa nini ambacho unataka kukifanya kama nchi.
Kuna mwingine anaposikia nyaraka na mitaala anaweza kuona kwamba ni jambo ambalo umekaa tu dakika kadhaa ofisini ukaweza kusubmit hivyo vitu. Njia zipi ambazo ulipita kuhakikisha kwamba hivyo vigezo 8 vinatimilika?
Ni kazi kubwa, ni kazi kubwa kama ambavyo nimesema, sio jambo ambalo linatokea asubuhi umeamka kwamba kila kitu kiko tayari, sio. Kuna wakati nimeshawahi kusema na nafikiri sikueleweka, nilisema kwamba mimi ni mmoja ya wanufaika sana wa nyakati ambao tulikuwa tunapitia changamoto ya COVID-19 kwenye ile awamu ya kwanza, kwa sababu activities zote zilikuwa zimesimama, maofisini tulikuwa tumetoka. Huu ndo wakati ambao sisi tuliotumia kudevelop hizo document muhimu ambazo tunazihitaji, kwa sababu utulivu ulikuwepo, hakuna shughuli nyingine ya kukimbizana viwanjani kwa muda wote, manake uko ofisini utafanya hizo study, lakini pia utaangalia mataifa mengine ambayo yameshapiga hatua, ni vitu gani ambavyo wanavifanya kutokea kwenye hizo document ambazo unasoma za watu wengine, then unakuja kuangalia uhalisia wa mahitaji ya kwako wewe kama nchi na watu ambao uko nao na namna ambavyo unaweza ukawadevelop. Kwa hiyo kupitia hayo maandiko ya watu wengine mengi, ndio mwisho wa siku sisi tumekuja kutafuta njia ya kwetu, kwamba of course wenzetu wanafanya hivi, uelewa uko hivi. Nao sisi kwa mahitaji ya kwetu, kwa mazingira ya kwetu, kwa watu wetu na levels ambazo wako nazo, nini ambacho tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo tumeharmonize zile information ambao ni kama ambavyo nimesema, it's a process ambayo imechukua karibia mwaka mmoja na nusu, kwa sababu hizi vitu tumezianza toka mwaka 2020 mwanzoni, na sasa tumekuja kupata approval 2021, lakini ni almost December. Na kama hivyo ndivyo, manake huo muda wote tulikuwa tunaweza ku exchange hizo document. Nitatuma CAF document, wataziangalia, watasema bado hapa kunahitaji marekebisho, then you go back, you start afresh, unarekebisha, na mwisho wa siku tukawa tuko na document ambao kwa mahitaji ya sasa na namna ambavyo tunapaswa kuangalia mpira yakawa yanatosheleza kuwa approved kuendesha mafunzo ya level ya juu ya coaching.
Mwaka mmoja na nusu sio kipindi rahisi na sio kipindi kidogo. Nakumbuka wakati inaandaliwa falsafa ya mpira wa miguu ya nchi, kuna baadhi ya watu ulikuwa ukiwatumia hawakujibu chochote, lakini mpaka ikaenda ikakamilika. Huku kwenye kuhakikisha kwamba sasa tunapata hiyo nafasi ya kuandaa kozi za juu kabisa kwenye CAF, huku nako ulikutana na pengine magumu kama hayo?
Kutokea pale kwenye kudevelop falsafa, tayari kwangu mimi lilikuwa ni fundisho kubwa kujua kwamba ni watu gani ambao natakiwa kurely on kama nataka kudevelop kitu. Of course tunatofautiana experience, tunatofautiana exposure. Hakuna namna unaweza ukadevelop no, national document kwa mawazo ya kwako wewe mtu mmoja peke yako, haiwezekani. Kwa kitu ambacho nimekuwa nimekifanya ni kwamba tuna mahusiano mazuri na wenzetu wa CAF, tuna mahusiano mazuri na watu wa FIFA, tuna mahusiano mazuri na watu wa UEFA. Pia niko na jamaa zangu ambao mara nyingi tunakuwa nao watu kutokea Amerika. Kwa napokuwa niko na draft document, hawa ndio watu ambao na share nao, at least waweze kuangalia, waweze kushare input za kwao, and from there mimi nakuja kuona namna gani naweza nika harmonize hizo information ambazo nafikiri kwamba zinaweza of course zikakidhi kile ambacho natamani kiwepo, kwa sababu unapotaka kufanya kila kitu, kwa sisi walimu tunasema hata kochi wa kawaida ni lazima uwe na perfect video, lazima uwe na picha halisi. Kama ni timu unataka timu yako ichezaje, sio? Then hatua inayofuatia ni kufanya ile picha ambayo uko nayo kichwani iweze kutokea. Kwa kutokea kwenye ule msingi ambao wewe unatamani kwamba taifa mlielekee kwa maana ya development, especially kwenye eneo la coaching, maana yake hayo mawazo mengine yote hayapaswi kutoka ndani ya ule msingi. Kwa hiyo jukumu bado unakuwa nao la kuona ni kwa namna gani unaweza ukaharmonize hizo information na mwisho wa siku tuweze kufikia kwenye target. Kwa hiyo ni watu wengi ambao nimewashirikisha na ninawashukuru sana kwa sababu bila wao inawezekana kabisa pengine ningeendelea kuchelewa na kama nchi manake bado tungekuwa tunaendelea kubakia pale ambapo hatupo. Na sasa hivi manake sisi kuwa approved manake imekuwa ni wake up calls kwa mataifa mengi. Changamoto ambayo tuko nayo sasa ni kwamba mahitaji ya kushauriana na watu yamekuwa ni makubwa sana, kwamba kila mmoja anataka kujua kwamba ulifanyaje, mpaka ukaweza ukafikia pale ambapo unafikia. Of course wapo ambao unashare nao kwa sababu nafasi inapatikana, lakini wako wengine ambao wanatakiwa kubakia kwenye queue wasubiri kwamba utakapowafikia na wenyewe kwamba unaweza ukashare nao. Kwa maana ya nchi maanake ni heshima, kwa maana ya nchi maanake tunatakiwa pia tujue kwamba hili ni deni ambalo tunajikopesha, kwa sababu it will never make sense kama itafika wakati kwamba tukazalisha hawa walimu haya mataifa ambao sasa hivi tunayasaidia kwenye mawazo ili waweze kukamilisha, yakawa yanaweza kutu overlap, haiwezi kumake sense. Kwa maana ya kwamba ndio maana nasema kuwa wa kwanza ni sio issue, lakini ku maintain huo ukwanza ndio jambo pengine ambao ni la muhimu kuliko kuwa wa kwanza kwenye.
Na sasa tumekuwa ni taifa la pili sasa kwa Afrika kuweza kutimiza vigezo 8.
Yeah. Ni taifa la pili. Ni taifa la pili kwa mataifa mengine yote yanayobakia 50 plus bado hawana approval ya CAF ya kuendesha mafunzo ya juu.
Wengi walijiuliza ama kulikuwa kuna maswali wakati ambako tumetangaza kwamba bwana sasa Tanzania imepata nafasi ya kuandaa kozi za juu za ukocha za CAF. Lakini swali likatokea, mbona tayari tulishakuwa na A ambayo tumeifanya, mbona mnakuja sasa ndio mnasema kwamba hicho kitu CAF ndio wamesema sasa?
Tumekuwa tuna changamoto kama Afrika kwa muda mrefu. Siku za nyuma kulikuwa hakuwahi kufanyika kozi ambayo ina mahitaji ya mtaala wenyewe wa hiyo level. Kozi nyingi ambazo zilifanyika wanasema zilikuwa ni equivalent course, kwamba kama leo unakuja Ndimbo ana uzoefu kiasi gani kwenye masuala ya habari. Huyu jamaa amekuwa kwenye habari kwa miaka 10. Basi kuanzia leo tunamtunuku PhD. Kwamba huyo saizi ni PhD holder ya hizo vitu za media. Sasa ukifanya vile maana yake tumeheshimu muda ambao umesave.
Umehudumu
Lakini je, mahitaji halisi ya level ambayo tunakupa wewe utaweza kudeliver? Jambo ambalo linabakia lina question mark, kwa sababu haiwezi ku make sense kwamba tukasema tutumie experience ya huyu mtu na tumweze kumwaccredit katika level ya aina fulani, huku tukiwa tunafahamu for sure kwamba mpira wa miguu unabadilika kila siku. Ndio maana kwenye mpira wa miguu hauwezi ukarely kwenye experience, unarely kwenye new trends za football, kwamba mahitaji ya mpira wa leo ni yepi na kama sisi tuna huo ufahamu.
kwenye uhalisia mzee.
Kwa ilifika wakati CAF ikasema tena haizitambui hizo qualification ambayo wenyewe walikuwa wamezi accredit, kwamba watu wote sasa wasome kulingana na mahitaji ya mtaala. Sasa mtaala uko wapi? Mahitaji ya huo mtaala ni yepi? Wao walitoa vigezo ambavyo mtaala unapaswa kuwa nao. Then nchi kama nchi, kwa maana ya member association, akawa na jukumu la kudevelop hiyo curriculum iweze kutosheleza yale mahitaji ambayo yako kwenye outline ambayo CAF ilikuwa imeweza ku outline. Ndio maana unaweza ukaona kwamba toka mwaka 2016 hakuna kozi hata moja ambayo imeshafanyika ya level ya juu. Kwa nini? Kwa sababu changamoto ilikuwa ni kudevelop hizi document ziwepo, wao wazi approve ili uweze kuendesha mafunzo. Kwa hiyo tunaposema tumefulfill one of the criteria ilikuwa ni kudevelop curriculum, lakini pia unatakiwa uwe na kitu ambacho wanaita ni coaching philosophy, sio? Wewe kama nchi unataka mpira ufundishwaje, sio? Mahitaji ya dunia sasa hivi wanasema kwamba mpira wa miguu unapaswa kuwa holistic. Holistic kwamba lazima uangalie maeneo matatu. Mwalimu anapofundisha lazima ampe nafasi mchezaji ya kufanya utambuzi. Wenyewe wanasema ni holistic approach in terms of perception. Lazima aweze kuperceive. Nini ambacho anaperceive? Kuna vitu wanaita kwenye mpira wa sasa hivi wanasema ni football specific resistance, FSR. Popote pale ambapo mchezaji yuko uwanjani lazima ajue mpira uko wapi. Lazima ajue nafasi ya kucheza iko wapi. Lazima ajue teammate wake yuko wapi. Lazima ajue opponent yuko wapi. Lazima ajue uelekeo wa mpira uko wapi. Lazima ajue muda ambao ni available kwa yeye kufanya decision ni kiasi gani. Namba moja. Lakini pia wanasema mara ya pili lazima iwe holistic kwenye decision making. Kwa mwalimu anapofundisha lazima ampe nafasi mchezaji ya kufanya decision. Ameshatambua haya yote sita. Now what's the next step? Ni yeye anayepaswa kufanya decision. Kwa hiyo training ya mwalimu lazima i accommodate mchezaji kuweza kufanya decision ili uende kwenye jambo la tatu ambao wamesema ni holistic in terms of what?
Maamuzi. Maamuzi.
Execution. Umeshafanya utambuzi, umefanya maamuzi, sasa unapaswa kutenda kwa usahihi. Hii ndio approach ya coaching ya kidunia ya sasa.
Kwa hiyo wewe unapaswa kama nchi udevelop philosophy ambayo inaweza ika accommodate hizo area tatu.
Tatu.
Na ikiwa inatosha, maana yake usubmit kwa CAF, CAF wa approve kwamba yeah, this is okay. Ukienda na huo utaratibu unaweza kuzalisha walimu ambao wanaweza wakaenda na mahitaji ya mpira wa miguu ya sasa ya kidunia.
Ya sasa.
Na kitu kingine ni lazima tunasema uwe na structure, kwa sababu development ya mpira wa miguu iko kwenye kurugenzi ya ufundi. Je, hiyo technical department structure yake ikoje? Ni lazima uwe na structure. Kutokea kwenye ile structure lazima uwe na watu wanaofanya kazi ndani ya hiyo idara ya ufundi na qualifications zao kama zinatosha ku see off hayo majukumu makubwa ambao ninyi mnataka kuyafanya kama nchi.
Kama nchi.
Sasa haya yote kwa pamoja ndio yanayokufanya wewe uqualify au usiwe qualified. Leo mimi na wewe tunaongea Ndimbo, kuna nchi ambazo ofisi ya mkurugenzi wa ufundi ina mkurugenzi wa ufundi peke yake, bila kujua kule ndani kwenye ile ofisi kuna maeneo 8 nyeti ya development.
Peke yake.
Then the question is, huyu mtu mmoja anawezaje kudeliver kwenye haya maeneo?
Anawezaje kufanya mambo?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa I mean, ndivyo ambavyo vinavyozingatiwa, lakini pia kwenye hizo kozi zako, evaluation procedure za kwako zikoje? Una evaluate vipi hawa walimu? Kitu kingine, pathway ya our coaches wana develop vipi, wanakuwaje mpaka kufikia kwenye level ya juu.
Tathmini.
Kwa hizi ni document ambazo zote unatakiwa uwe nazo na usubmit kwa CAF. Na ndio maana pia hata kama utakuwa huniruhusu, nataka nitumie fursa hii kwamba tunatumia nguvu kubwa sana kuestablish hizi vitu ili tuweze kuwasaidia walimu wetu na waweze kukua kutokea kwenye hiyo perspective, kwa sababu we all understand kwamba maendeleo ya kweli ya mpira wa miguu hayataendeshwa na mtu mmoja. Ni sisi sote ambao ni stakeholders wa football, kila mmoja kufanya kazi kwenye eneo lake kwa mahitaji na namna ambavyo anatakiwa kufanya. Inasikitisha sana kwamba kuna walimu ambao ni wapya sana, kwamba tunawafundisha nyakati hizi ambazo tunawafundisha. Wiki moja, wiki mbili wakishatoka darasani, still they cannot behave as coaches, hata kama tayari tumeshafanyia uwekezaji ambao tumeufanya. Bahati mbaya kwa wao ni moja, kwamba kuwa na cheti cha kuqualify kuwa ni coach ni jambo moja, kufundisha mpira ni jambo jingine.
Moja. Ni jambo lingine.
Kwa hivyo hatutasita hata mara moja kumstream mtu down kama atakuwa hawezi kuishi kwenye expectations, kwa sababu ni bora tukafika na watu wawili ambao wanaweza wakaheshimisha nchi na wakaheshimisha hiyo coaching kuliko tukawa tuna grupu la watu wengi sana ambao pia hawawezi kufanya kazi. Na kustream of course naruhusiwa.
Na hii inaruhusiwa hii? Yeah.
Bahati mbaya sana hizo vyeti zote za hawa watu wote ambao tunawazungumza katika level zote zinakaa ofisini kwangu. Kwa hiyo mimi nikistream, maana yake nitakuwa nimemstream mwalimu anashuka. Hiyo sifa ambayo alikuwa nao anapoteza. Na ndio sababu pia ya kuintroduce swala la mtu lazima awe na coaching license.
Anapoteza.
Achana na cheti, lazima uwe na coaching license. Why? Kwa sababu we are setting standard kwamba mwaka unapokuwa umeisha, kabla sijarenew leseni ya kwako, ni lazima nijue kwamba kwenye hiyo professional development umefanya nini. Kwa sababu mpira kwenye interview ya miezi 12 mambo mengi yanakuwa yamebadilika. Kwa hiyo nataka kuona mwalimu amesoma, amejiupgrade kwa maana ya kusoma kozi ya juu yake, au nataka kuona mwalimu amehudhuria symposium, au nataka kuona mwalimu amehudhuria refresher ili awe updated kulingana na mahitaji ya mpira ya sasa hivi. Siku za nyuma ilikuwa unaweza ukasoma kozi yako ya mwisho mwaka 2010. Sawa? Lakini mpaka mwaka 2021 bado tunafundisha mpira. Na hapo katikati haujawahi kusoma chochote. Sio, despite ya kuwa kwamba mpira tayari umeshabadilika kwa kiasi kikubwa. Then swali ni jepesi, unawezaje kucope na hayo mazingira ya hayo mabadiliko kama wewe mwenyewe haujapata platform ya kupata maarifa mapya? Kwa kazi ya kwetu ni kuendelea kuratibu hizo platforms, lakini watu ni lazima wahudhurie hizo platform na sisi tuone output kwa kuona efficiency ya namna ambavyo wao wanaweza wakafanya kazi.
Kuna mwingine anasoma ili mradi awe na cheti cha ukocha tu.
Bahati mbaya na habari mbaya kwa watu wa aina hiyo, kwa sababu kitu ambacho kipo hauwezi ukatoka kwenye kozi moja kwenda kwenye kozi nyingine. Number one, kama hauna club status, kama haujafanya refresher course. Na kwa hivyo ninapokupa nafasi ya kwenda kwenye kozi ya level inayofuatia, ni lazima usubmit logbook na sisi tuone kwenye huo muda wote toka ulipopata kile cheti cha mwanzo ulikuwa unafanya activities gani. Kwa hiyo inawezekana mtu baada ya kusoma CAF D Ndio akawa ameishia pale, kwa sababu hatasoma C, kwa sababu atakuwa hajatimiza mahitaji ya kutokea kwenye CAF D mpaka kwenda kwenye C.
Vigezo kwenda kwenye C. Huu ndio msingi wa kuweka vigezo vya kwamba kocha mkuu lazima awe na leseni fulani, kocha msaidizi awe na leseni fulani. Kwa maana kwa mfano kama sasa hivi kocha mkuu kwenye ligi manake lazima awe na A, kocha msaidizi awe na B.
A. Yeah. B. Yeah.
Huu ni msingi.
Of course, kwa sababu kama unazalisha wataalamu, manake lazima pia utengeneze mazingira ya wao kufanya kazi, kwa sababu it will never make sense kama haujaweka hizo kanuni. Mtu aina yote anaweza kawa na D huko akaenda kufundisha ligi kuu wakati kuna watu ambao wana A, sio? Kwa tunachokikusudia hapa ni watu wenye sifa stahiki wakae kwenye maeneo stahiki. Umesema ligi kuu head coach ni A, assistant ni B. First, I mean, championship league head coach anapaswa kuwa na B, assistant anapaswa kuwa na C. Ukienda kwenye first league head coach anapaswa kuwa na C, assistant anatakiwa kuwa na D. Ukienda kwenye ligi zote za wilaya na ambazo ziko kwenye ngazi ya mkoa, coach anatakiwa kuwa na at least D diploma ya CAF. Kwa hiyo unaona kwamba watu wote wana fall in kwenye huo utaratibu. Ukienda kwenye ligi ya wanawake, head coach anatakiwa kuwa na angalau B, assistant anatakiwa kuwa na C.
Na C.
Nimeshatoa maelekezo kwenye vilabu vyote kwa upande wa wanawake. Ni vilabu viwili tu so far ndivyo ambavyo vina qualify walimu wao kukaa kwenye mabenchi, sio?
Wanawake kwenye mabenchi.
Na tumewapa transition ya muda mpaka muda huo, maana yake wanapaswa kuwa na watu sahihi kwenye hayo maeneo. Hatuwezi tukapiga hatua kwenye hayo mazingira kama hatuna walimu ambao wako qualified na ambao wanaweza wakadeliver as coaches, be it kwenye hiyo ligi kuu ya wanawake au kwenye first league, I mean, championship league ya wanawake. Kwa hiyo hizo kanuni zinakuja ku accommodate hii development ambayo tunaifanya kwa walimu.
Kwa kumalizia ni kuache utuache na neno.
Mwaka 2022 ni mwaka ambao kama shirikisho tunaona bado kuwa coaching education ni kipaumbele, lakini pia youth football development ni kipaumbele. Kwa hiyo wadau wote kwa namna ambavyo tupo na namna ambavyo tumekuwa tunausaidia mpira wa nchi hii, ni lazima tuwe tuna huo ufahamu kwamba tunapaswa kujenga uwezo kwa walimu wetu ili tuweze kuathiri eneo la development ya vijana, kwa sababu tusipofanya hivyo maana yake tutakuwa tumecompromise sayansi ya mpira wa miguu. Nishasema mwanzoni kwamba kwenye mpira wa miguu tuna phase mbili, kuna phase ya development na kuna phase ya competition. Phase ya development inaanzia miaka 4 mpaka miaka 16. Competition inaanzia baada ya miaka 16. Tusiweke nguvu kubwa sana kwenye baada ya miaka 16 tukasahau eneo ambalo tunatakiwa tukamilishe wachezaji. TFF itaendelea kushirikiana na wadau wake wote kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya kama azimio kubwa la kufikia vision ambayo tuko nayo kama shirikisho. Na kwa hivyo mikoa yote ya nchi hii lazima wajue kwamba wako pale kwa sababu ya kufanya development. Kwa hivyo itakuwa ni question mark kubwa sana kama mkoa toka Januari mpaka Disemba hawana activity ya aina yoyote, be it kuratibu mafunzo au kufanya ligi za vijana, kwa sababu mazingira hayo yanaruhusu haya yote yafanyike. Sote hatupendi sehemu ambapo tupo, tunatamani kukua kama nchi, na ili iwezekane tunahitaji kuwa na dhamira na nia na uwekezaji kwenye hayo maeneo ambayo tumeyazungumza. Na mimi naamini kwamba muda ambao tuko nao sasa ni muda ambao una viashiria vingi vya sisi kufanya vizuri kuliko nyakati nyingine zote ambazo tumeshakuwa nazo.
TD, tunakushukuru. Bado tuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuvifahamu kutoka katika idara ya ufundi. Tunashukuru leo tumeelimika hapo kwenye eneo la elimu ya makocha pamoja na mambo mengine.
Karibu.
Happy New Year.
Happy New Year to you, sir.
Naam, basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha mahojiano maalum na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo. Naam, hayo ni mahojiano maalum na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo ambaye amegusia mambo mengi katika eneo la kiufundi pamoja na mambo mengine. Lakini pia tuliweza kuona namna ambavyo timu zetu za taifa, timu ya taifa chini ya miaka 17 Serengeti Boys wenye kibarua pale Uturuki kwenye mashindano maalum, lakini pia na timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite ambao wana kibarua cha kuitafuta tiketi ya kucheza.
Ama kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 20. Na kufikia hapo basi ndipo tunakamilisha TFF TV kwa wiki hii, kipindi cha kwanza 2022. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, asante Innocent Okama, producer wa TFF TV.